Kanisa, iwe usiku, iwe mchana, iwe jioni, katika kila masaa kazi yako ni kuliombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Unapewa wadhifa wa kuombea wakina mama, unapewa wadhifa wa kuombea vijana wetu, mabinti na wavulana, unapewa wadhifa wa kuombea hata wachungaji wenzako, unapewa wadhifa wa kuombea hata marafiki wanaokuzunguka, unapewa wadhifa wa kuombea hata ulimwengu mzima, hata dunia unapewa wadhifa wa kuombea. Maana hiyo ni huduma ambayo umepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena kubwa.
Kwa hiyo leo nina ujumbe tu ambao nimepewa kwa ajili ya kanisa hili, na ningetamani unisikilize vizuri tu, na ningetamani hata Mungu akufungue masikio ya mwili na hata masikio ya roho upate kulisikiliza hili ambalo nimepewa katika siku ya leo kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu litapatikana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 6. Hapo ndipo tutasoma. Mimi nitasoma kwanza mwenyewe. Mama umefika. Soma. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6. Ngoja mama atusaidie hapa kwa sababu hata uzee nao una kazi.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6, neno la Mungu linasema, walakini utauwa pamoja na kurizika ni faida kubwa.
Sawa. Sawa.
Amen.
Rudia.
Lakini utauwa pamoja na kurizika ni faida kubwa.
Utauwa na kurizika ni faida kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu la siku ya leo ni kurizika na ulicho nacho. Amen.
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 Na kurizika ulicho nacho. Watu wengi katika ulimwengu huu hawaliziki na vitu walivyo navyo. Ndivyo ujumbe nimepewa ni kwapi. Watu wengi hususani wa Kristo, hususani wa mcha Mungu, hawariziki na vitu walivyo navyo. Jamani, Mungu awafanyie nini katika maisha yenu? Mungu awafanyie nini katika maisha yenu? Kwa sababu gani? Amurizike na vitu mlivyo navyo. Paulo anakwenda kumwambia Timotheo ya kwamba lakini utauwa na kurizika ni faida kubwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Nikisema neno utauwa, utauwa ni wale wa mcha Mungu, watu ambao wana unyenyekevu, watu wenye hekima, watu wenye busara, watu ambao wanamcha Mungu usiku na mchana. Hao ndio wanaitwa watauwa. Lakini kuna aina nyingi ambazo tunakwenda kuzichukua kama tulivyokuwa huko kwetu wale waita watawa. Na unapokuta Biblia inasema ya kwamba siri ya utauwa ni siri kubwa sana. Kwa hiyo utauwa, yani mcha Mungu pamoja na kurizika, ni hekima kubwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnalinganishwa pamoja mtaua, yani mcha Mungu, na mtu ambaye anakwenda kurizika na chochote kile ambacho Mungu anamfanyia. Hawa watu wana riziki kubwa mbele za Mungu na wana vibali kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Ujumbe huu nimepewa ili nikupe katika mchana wa leo, kwa sababu kanisa kuna watu wengi ambao warizike na vitu ambavyo Mungu anavyowapa. Lakini nimeshukuru sana Mungu ni mmoja na Mungu anatenda makuu. Tuko pamoja na mama Feza, lakini ametoa ushuhuda wa ajabu sana, na somo hili nimelipewa usiku. Ambia kanisa kwamba kila mtu arizike na kila alichokuwa nacho katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama hujarizika na kile ulichopewa na Mungu, una shida, una matatizo katika maisha yako. Na hawa ndio ambao wanakwenda kuleta masababu sana mbele za Mungu. Hebu wewe utalipa Mungu nini? Haukurizika na kile ulichopewa, utalipa Mungu nini? Amekufanyia mambo mazuri sana, tena mazuri sana, lakini hata muda huo haujarizika. Wewe uko pale ni kulialia tu, upewe hichi ni kulialia tu. Wewe mwenyewe unajiweka kuwa maskini, lakini Mungu hajakupa umaskini. Lakini Mungu hajakuweka wewe kuwa maskini. Kwa sababu gani? Aurizike na kile ulichokuwa nacho. Lakini ningetamani leo urizike na kile ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo amekwenda kuambia Timotheo ya kwamba utaua na kurizika ni kibali kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo watu wale ambao warizike, Mungu anawaona kwamba ni wanyonge, hawastahili mbele zake. Maana akifanya hivi arizike, maana akifanya hiki arizike. Mungu anaona watu hawa si sahihi mbele zake. Lakini leo tumepewa turizike na vile tulivyokuwa navyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Faida ya kurizika jinsi ilivyo. Watu wengi hawajui faida ya kurizika katika maisha yako. Ukirizika lazima utapata faida. Utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukirizika na vile ulivyokuwa navyo wewe, vile ambao umepata, utapata kibali mbele za Mungu na utapata kibali mbele za wanadamu. Ni kweli watu wametoa ushuhuda mzuri. Wakati walikuwa wakitembea walikuwa wakilia kulingana na matatizo ambayo walikuwa nayo, lakini Mungu aliwafanya kuwa Mungu aliwapendelea akawainua kwa maisha waliokuwa nao, na sasa wamefika kipindi cha kushuhudia ya kwamba magumu yote niliyokuwa nayo Mungu amenisaidia. Kwa hiyo ameridhika na kile ambacho Mungu alichofanyia katika maisha yake. Lazima ushukuru na usifu Mungu kwa sababu amekutoa katika hali nyingine, amekuweka katika hali nyingine. Tayari umepata nini? Umepata kibali mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Na wanadamu hata wanakushuhudia ya kwamba huyu bwana ameridhika. Huyu bwana ameridhika. Nyumbani tulikuwa hatuna magari, lakini tumekuwa na magari. Nyumbani tulikuwa hatuna nyumba kama hizi, lakini tumekuwa na nyumba kama hizi. Nyumbani tulikuwa na watoto wadogo sana, lakini tumekuwa na watoto wengi. Kwa hiyo turizike na kile tulichokuwa nacho. Tumpe Mungu shukurani, maana yeye ndiyo mpaji wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetamani urizike na kile ulichokuwa nacho. Usinyemelee kulialia katika kanisa. Usijipake uchafu, usijipake umaskini, usijipake jambo ambalo Mungu apendezwe na wewe. Rizika na kile ulichokuwa nacho, ndicho Mungu amekupangilia katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, tusaidie Daniel sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 9. Tuone habari za huyo kijana hapo Daniel. Sura ya kwanza mstari wa 8 9 Daniel. Rizika na ulicho nacho. Soma mama.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 8 9, neno la Mungu linasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Mstari wa 8 9. Linasema Danieli akazimu moyoni mwake
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai iliyokunywa.
atajisia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai waliokunywa
Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
wa matowashi, ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi natosha. Shikia hapa. Hii ni habari ya kijana mmoja Danieli.
Amen.
Danieli Mfalme Nebukadneza alifanya mambo makubwa sana katika Babeli. Mfalme huyu aliazimu watu wale chakula cha mfalme. Aliwazimu Babiloni wote wale chakula cha mfalme. Lakini Danieli pamoja na Shadraka na Meshaki na Abednego waliwaalika kula chakula cha mfalme, lakini wao walikataa. Danieli alikataa ya kwamba mimi mfalme siwezi kula chakula ambacho kinatolewa kwa madhabahu, siwezi nikale chakula hicho. Mfalme wa Babiloni akazimu kuambia mkuu wa matowashi kwamba walazimishi hawa ukule chakula, lakini Danieli alisema ya kwamba mimi kama mcha Mungu nimeridhika na kile nilichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakataa kula chakula cha mfalme. Danieli akakataa kula chakula cha mfalme kwa sababu aliridhika na kila alichokuwa nacho katika maisha yake. Na hapo hapo hivyo, ingawaji Danieli alipata matatizo makubwa, lakini ulikuwa msimamo wa kwanza katika maisha yake. Danieli alisimama kutukula chakula cha nani? Cha mfalme. Akaridhika na kila alichokuwa nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe rizika na kile ulichokuwa nacho. Huyu Danieli alipata magumu mengi na alipata matatizo mengi, lakini wakati aliposimama, maana yeye alikuwa mtu wa simamo, alikuwa mtu mwenye maombi, alikuwa mtu mwenye maono, akakataa kula chakula cha mfalme, lakini kwa sababu alijua chakula kilikuwa chakula ambacho kilikuwa kinatambikiwa kwa hali ya mizigo, akakataa, akaridhika na kile alichokuwa nacho.
Amen.
Na wewe rizika na kile ulichopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rizika na watoto uliopewa na Mungu. Rizika na jamaa yako. Rizika na utajiri hau umepewa Kanada tulio tumefika. Urizike na kile ulichopewa. Usijitie kuwa maskini kila wakati. Watu wa Mungu wanasema sisi tumekuwa maskini, lakini Kongo ilikuwa na gari, Kamili ilikuwa na gari, Kamili ilikuwa na nyumba kama hii. Tulikuwa tukiishi kwenye nyumba za ovyo kabisa, zinajaa vumbi na matope. Lakini leo tumekuwa katika hali nzuri, hali ya kizungu, na bado hujaridhika. Mungu ameniambia kwamba nikwambie urizike na kile ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akuu.
Danieli amesimama, hakula chakula cha mfalme kwa sababu alirizika na kile alichokuwa nacho. Na wewe simama kama vile Danieli katika siku ya leo. Simama kabisa, urizike na kile ulichokuwa nacho. Usinyemelee kulialia. Usinyemelee kulialia. Mungu akupe nini ambacho unatamani katika siku ya leo, ambacho unatamani katika maisha yako. Rizika na kile ulicho nacho, utapata baraka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akuu.
Utapata baraka hata kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Rizika na ulicho nacho. Ukirizika na ulicho nacho, Mungu atakuinua. Amen. Mungu atakuinua kwa sababu Danieli alizika na kile alichokuwa nacho mpaka Danieli akafikiriwa kufanya nini? Kuinuliwa katika taifa la Babeli. Biblia inasema ya kwamba Danieli alikuwa waziri mkuu. Ingawa watu walikuwa katika nchi utumwani, lakini Babeli, Danieli alikuwa waziri mkuu katika serikali ya Babiloni.
Amen.
Nebukadneza alipomuona kwamba ni kijana ambaye amesimama, ni kijana mwenye maono, ni kijana ambaye ana msimamo, ni kijana ambaye anaridhika na maisha yake, akamweka waziri katika taifa la Babiloni. Ndugu zangu, ukiridhika na kile ulichokuwa nacho, Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akuu.
Mungu atakuinua. Mungu atakutoa mahali ulipo, atakuweka kwenye mahali pengine.
Amen.
Tusome Mwanzo 39 mstari wa 7 na 9. Tunataka kumaliza. Rizika na kile ulichokuwa nacho. Soma Mwanzo mama 39 mstari wa 7 unafika mpaka 9. Rizika na kile ulichokuwa nacho.
Mwanzo 37.
Na 9. Mstari wa 7 9.
Mwanzo 39.
Aha.
Mstari wa 7.
7 9.
Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa baada ya mambo hayo,
Linasema neno la Mungu. Ikawa baada ya mambo hayo,
Mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami, lakini akakataa.
Akamtamani Yusufu, lala nami. Akakataa. Yusufu aliridhika na alichokuwa nacho.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Akamwambia, kwangu mimi Yusufu, Mkononi mwangu,
9 inasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe.
Kuliko mimi Yusufu, Kitu chochote kufanya katika nyumba hii. Ukewe mfalme,
Nifanyeje ubaya huu mkuu nikamkosee Mungu?
siwezi mimi, nimeridhika na kile nilichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za mtumishi wa Mungu Yusufu.
Amen. Amen.
Habari za mtumishi wa Mungu Yusufu kwa mfalme Potifa. Yusufu alikuwa katika ufalme wa mfalme Potifa. Alikuwa huko. Mfalme Potifa alimpenda sana, akampa Yusufu kila kitu. Akampa ulinzi, akampa kila kitu. Maana alikuwa kijana mzuri sana. Lakini sasa kuna siku moja mke wa mfalme akatamani Yusufu azini na Yusufu. Ametamani Yusufu, akatafuta Yusufu kwa hali yoyote ile, angalau ampate Yusufu afanye uzinifu naye. Ikawa siku moja mfalme kama alikuwa kwenye matembezi, Yusufu alipoingia nyumbani, mke wa Potifa akamfuata Yusufu katika chumba, akamkumbatia kijana. Yusufu akasema mambo mengi hapo katika Biblia. Akamwambia, mimi siwezi kufanya chochote na wewe, kwa sababu mimi kila kitu kilichopo katika nyumba hii, mimi ni kubwa katika kila kitu. Nimewalinda wanyama wa ng'ombe, mali za kila kitu za mfalme, na siwezi kufanya chochote kwa sababu hivi ambavyo mfalme amenipa nimelizika navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mke wa mfalme, siwezi kutendea mfalme mabaya.
Amen.
Hebu rizika na kile ulichokuwa nacho. Haleluya. Haleluya. Mke wa Potifa akatamani Yusufu afanye zinaa naye. Hata walipokuwa ndani kulipita vita vikubwa sana. Biblia inasema ya kwamba kijana alikimbia ndani, akatoka nje. Na wakati kijana alipokimbia akatoka nje, mke wa mfalme akageuza maneno, akasema ya kwamba Yusufu alitamani kunibaka. Lakini Bwana Mungu alikuwa na Yusufu kwa sababu alikuwa mtu ambaye amesimama. Mungu aliona kwamba Yusufu ni naziri na amelizika alichokuwa nacho. Hiyo kesa haikufanya kitu mbele za mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kama vile wa Yusufu. Biblia inasema ya kwamba hata Yusufu na yeye alichaguliwa akawa waziri mkubwa. Ingawaje alikuwa utumwani, lakini kulingana na hali aliyokuwa nayo ya kuridhika na kila alichokuwa nacho, akachaguliwa akawa waziri mkuu katika ufalme wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen kubwa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanisa, nimependa nikwambie ya kwamba ridhika na kile ulichokuwa nacho, utainuliwa na utapata baraka. Usiporidhika na kile kidogo ambacho umepewa na Mungu, ndugu zangu, umepata shida. Shukuru. Biblia inasema ya kwamba tushukuru katika kila jambo. Amen. Kwa hiyo ridhika na kile ulichokuwa nacho. Ndio ujumbe nimepewa nikupe. Usikalie kulialia huko huko tunapokuja. Usikalie kulialia. Mungu anaweza kapoteze kila kitu. Anaweza kapoteze kila kitu. Anaweza kakosa kukupa baraka. Anaweza kakose kukuinua katika maisha yako. Lakini ninaamini Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari tushakuwa na magari, tunatembelea kwenye magari.
Amen kubwa.
Tayari tumeshanunua manyumba Bujumbura na Dar es Salaam.
Tayari tumeshapeleka watoto wetu kwenye chuo kikubwa. Tayari na sisi tuna maisha mazuri, hatufe njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jana tulikuwa kwenye sherehe kubwa, lakini nilipotembea nikaona vyakula vimebaki vingi sana. Pale watu wamerizika, ndio maana vyakula vimebaki. Watu wasingerizika, watu wangemaliza vyakula vile. Lakini kwa sababu watu wote katika sherehe wamerizika, vyakula vikabaki. Na hivi na mimi nimependa ni kuangalia katika mchana wa leo, urizike na kile ulichokuwa nacho, urizike na kile umepewa na Mungu, utapata baraka na utainuliwa. Bwana asifiwe.
Amena kubwa.
Na Bwana atubariki katika mchana wa leo. Amen.
Amena kubwa.
Amen.
Amen.
Tusimame tuombe kwa ajili ya neno hili. Urizike na kile ulichokuwa nacho.